Sikiza nikwambie. Iwe mwanzo na mwisho kunifuatilia.
KENNEDY, unataka kujua mimi ni nani? KENNEDY, usitake nikuonyeshe uasilia wangu. Usitake kujua kwamba mimi ndio Lily ya Shula.
Unanitishia? Nakuuliza, unanitishia?
Angalia kama kitakuwepo. KENNEDY. KENNEDY. Odi.
Mama.
Hey. Amka bwana, kumekucha. Ha. Unalala muda wote huu jamani, ni kama mwanamke wakati wewe ni mwanaume baba.
Shikamoo.
Ah, za kuamka. Tunakupitia twende shamba, naona mwenzetu upo tu. Kitu gani unajiuliza uliza?
Mama, mimi sidhani kama leo nitaenda shamba.
Kwa sababu gani?
Ama nimeota ndoto mbaya sana.
Ndoto? Una masiara. Uote ndoto ndio ushinde kwenda shamba kweli? Ni mara yako ya kwanza kuota baba? Ah, tafadhali. Ingia ndani, jiandae, badilisha hizo nguo zako, tuondoke shamba.
Mama, kikweli mimi sina nguvu kabisa ya kwenda shamba leo.
Una nguvu, unaumwa?
Mama, siumwi, ndoto niliyoota mimi.
Ina maana basi hata kula leo huli. Utasubiri hiyo kesho ambayo wewe ndio una nguvu ya kwenda shamba. Si ndio maana yake? Kwa hiyo ni ndoto gani ambayo wewe umeiota mpaka inakuchanganya kiasi hicho?
Mimi nimeota nilikuwa na Sandra mama sehemu. Sasa tulipokuwa na Sandra ukaja mmoja binti hivi mzuri mrembo sana. Akaanza kuja kunigombeza mimi na Sandra. Gombeza sasa mimi ikabidi niingilie kati, nikaanza kumpokea na kumkomesha. Kwa sababu kwanza simjui. Lakini alishaniambia kwamba yeye ni kweli simjui, lakini ananijua toka tumboni mwa mama yangu.
Kwa hiyo hicho ndio kikufanya wewe ushinde kwenda shamba. Hizo ni njozi tu kama njozi nyingine. Mwanangu, hii ni ya kwanza kuota wewe? Hujawahi kuota. Sasa nisikilize. Mimi natangulia na dada yako. Nahitaji unifuate shambani.
Mama, nishakwambia mimi leo sina nguvu ya kwenda shamba mama.
Nimesema umenielewa na umenisikia. Oho, usipofika shambani wewe leo, labda sikukuzaa mimi. Twende kuna wewe. Wewe una shida gani? Usinikwaze. Nimesema tuondoke.
Sasa mwenyewe kakushinda.
Twende. Ameshinda
Oh, mwanangu. Karibu.
Asante, shikamoo.
Ah, baba nyumbani.
Mshukuru Mungu tunaendelea vizuri, sijui za hapa.
Sisi wazima wote hapa.
Nilikuwa nauliza nitamkuta Sandra.
Oh, Sandra ametoka muda si mrefu sana.
Sasa nilikuwa nakuja kumuona, kwa hiyo mimi narudi mama.
Karibu ndani baba, umsubiri kidogo.
Nilikuwa nakuja kumuona sasa na marafiki zangu wananisubiri, kuna sehemu tunaenda sasa. Nikikaa hapa mama ni kama vile nitawachelewesha. Kwa hiyo tu nitakuja hata siku nyingine nitakuja kumuona.
Samahani, na mazungumzo kidogo na wewe.
Ndio.
Ni hivi. Mume wangu, karibu.
Naam. Asante. Marhaba, habari gani bwana?
Salama.
Mke wangu bwana, mgeni unaongea naye wima hapa. Mkaribisha ndani bwana.
Amna, huyu anapita tu.
Utaratibu gani huo? Mgeni mkaribishe ndani, muongelee ndani
Amna mume wangu. Kaja muda kidogo anataka kuondoka hivyo.
kwa usalama, hakuna matatizo yote.
Kwa usalama kabisa mume wangu.
Kwa hiyo bado mnaendelea na maongezi yenu,
Tunaendelea na maongezi kidogo. Hamna matatizo.
basi niwache muendelee kuongea.
Haya, karibu mume wangu.
Asante.
Mwanangu, tusogee pale kidogo. Hivi mwanangu, hili tatizo lililomkuta mwenzio, hivi unalifahamu?
Tatizo? Tatizo gani tena hilo mama?
Mauzauza yaliyomkuta Sandra.
Mzauza?
Hajakwambia chochote?
Ah. Mama, nimekumbuka kuna siku Sandra akaniambia kwamba kuna ndoto ambazo anaziota, sijui kuna binti anamtokea usingizini, akaja kuniambia tena live, sijui alikuwa hapo nyumbani anafanya usafi, kukaja mwanaume kumwomba maji, yani yule mwanamume ghafla akabadilika kwa wa kike.
Ni kweli. Ni kweli kabisa. Mjomba wake Sandra na babake Sandra wameamua kwenda kwa mganga wa kienyeji huko kijijini ili kulijua hilo jambo. Sasa walipofika huko, kilichoambilika huko, Sandra aachane na wewe.
Eh? Sasa achana mimi kwa vipi mama?
Wewe umeoa?
Kuoa?
Ndio.
Na sijawahi kuoa, sijawahi kuzaa.
Sawa. Sasa hujawahi kuoa, hujawahi kuzaa, huyo mwanamke kajaje? Aliwaambia huko kwa mganga.
Mbona kama sielewi mama? Sasa nitaachanaje na Sandra sasa? Mimi sina mwanamke yoyote yule. Sina mwanamke yoyote yule.
Basi ndio hivyo mwanangu, mimi nimemaliza. Naenda ndani, asije baba yake akagundua wewe ndio Kennedy. Mwanangu, asikukute hapa. Mimi naondoka.
Shoga Kidawa. Vipi shoga yangu?
Safi tu.
Naona upo.
Sasa niende wapi shoga yangu? Au ulisikia nimekufa?
Hamna shoga yangu, kwa sababu sisi ndo mashosti zako, udugu wako, tulikumisi muda mrefu hatuja kuona katika kijiwe chetu. Ndio maana tukaona tukuulize, je, upo? Hatujaonana na wewe. Tukajua ndo bize wa ndoa tena.
Hey, kama ndio bize wenyewe wa ndoa basi sawa. Ana vipi?
Poa mzima.
Mimi niko poa tu.
Shoga yangu, labda nikuulize kitu. Hivi bado unaendelea kuishi na huyo bwanako Mbwela?
Sasa nitaishi na nani na yeye ndio mume wangu? Naishi naye.
Una miaka naye mingapi mpaka sasa hivi kwenye ndoa yako?
Ni kama 4.5 hivi. Kama tunaenda 5.
5. Utamani mtoto?
Kwa nini nisitamani? Natamani sana kupata mtoto, lakini bado majaliwa Mwenyezi Mungu Hatujajaliwa bado. Tunajua mtoto ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo bado tunasubiri Mungu atatujalia tu na siku tutazaa.
Kwa sababu marafiki zako wengine ambao wameolewa nyuma yako sasa hivi wana watoto watatu, mwingine ana watoto wawili. Mbona wewe unaendelea tu kukaa kaa tu rafiki yangu kweli?
My dear, mimi nitazaa tu. Mungu akifungua kizazi changu akaruhusu kwamba nizae, nitazaa. Bado mimi namtegemea Mungu na nina imani nitapata mtoto. Mimi pamoja na mume.
Sikia shoga yangu, wewe utakuwa umemuelewa tu ana vibaya. Hakuwa na nia kwamba eti kusema kwamba labda Mungu hataki upate mtoto. Mwenyezi Mungu mbona anapenda? Ila kikubwa tu hapa ni wewe shoga yangu hutaki kupata mtoto.
Jamani, sasa kwa nini sitaki na kati nipo kwenye ndoa? Nina mume. Yaani labda ningekuwa sijaolewa hapo kweli, lakini mume ninaye. Nina ndoa yangu, tena ndoa halali. Kwa nini sitaki kuzaa?
Wewe huo utoto na huo ujinga uliokopo nao, hebu kutoke kwenye hii akili yako kwanza. Kwa sababu huyo bwana Mbwela sisi tunavyojua hawezi kukupa wewe ujauzito.
Hawezi kunipa mimi ujauzito?
Unachokishangaa wewe sasa hapa ni nini? Habari ndio hiyo. Na sisi ndo shoga zako, mpaka tumepata hizo taarifa tunakuja kukupa ni kwamba hawezi kukupa wewe ujauzito. Utakaa maisha yako yote mpaka umulkiama, lakini kukupa ujauzito bwana Mbwela, hiyo umefeli. Kama hautachangamka kwa Mbwela, haupati mtoto wangu, utakuja kuniambia.
Sikiliza Dori, nikwambie kitu. Achana naye huyo. Maana anajifanya kama ajui na huko anajua fike tufike kuwa bwana yake hana uwezo huo. Hebu twende Dori.
Haya, sisi tunaondoka kwa shoga yangu.
Mbona umechelewa hivyo mume wangu?
Mimi nilikuwa kwa kina Mzee Simoni niko naongea ongea. Basi ndio nikachelewea huko.
Haya, hamna tatizo. Umekula huko au nikuandalie chakula mume wangu?
Umenikosea heshima. Mimi nile wapi? Mke wangu ndio wewe. Sasa mimi nimekula wapi? Mbona nyinyi wanawake mnakuwa na matatizo sana? Unanichukuliaje mimi? Ili iweje? Mimi nile sehemu nyingine zaidi ya kwako? Kweli? Mke wangu.
Basi mume wangu, naomba unisamehe nimekosea.
Sio nikusamehe, mimi sijapenda hiyo. Mimi nakuthamini sana mke wangu wewe. Mimi nitoke nile huko nje nikuache wewe hapa. Nakosa nini kwako?
Au kwa kitu mume wangu.
Sasa
Basi tuachane na hayo baba Sandra, nimekosa. Nisamehe mume wangu.
nishakusamehe.
Maji na chakula, nianze kipi mume wangu?
Kabla hujaniwekea maji, yule kijana uliokuwa unaongea naye pale nje ni nani? Na kafuata nini hapa kwangu?
Ah, yule kijana wa kijijini kwetu hapa, namfahamu vizuri tu. Alipita hapo akanikuta hapo nje, aliniulizia kwa mama Sofia na mimi nikamwelekeza.
Kafuata nini hapa kwangu?
Mume wangu, huo tena wivu sasa. Sasa kijana mdogo kama yule mimi nimpeleke wapi?
Wivu tena? Wivu? Yaani nina wivu mimi.
Kijana yule ameniuliza tu kwa mama Sofia wapi, na mimi nikamwelekeza. Leo tena mume wangu unaona tena niko karibu naye. Watu tu akinisalimia hapo nje tayari na mahusiano nao. Ah, baba Sandra. Eh? Kwani unanifikiria vibaya hivyo mume wangu? Usinifikirie hivyo, nakupenda sana.
Hakuna kingine alichofuata.
Hapana mume wangu. Hilo ndo neno la mwisho na la mwanzo. Ndio.
Sawa.
Kweli?
Kweli mume wangu.
Kweli?
Baba Sandra bwana. Haya basi mume wangu, ngoja nikakuandalie maji.
Nenda kaniandalia maji.
Kwa wivu wewe mwanamume. Haya.
We Mbwela. Mbwela. Wewe. Hebu amka. Unalalaje sasa hivi?
Bwana Adela, niache, nimechoka bwana.
Amka kwanza, amka tuongee.
Bwana, tutaongea kesho. Mimi saizi nimechoka, niache nipumzike basi.
Hapa hamna kuamka kuongea kesho. Tunaongea usiku huu. Amka.
Mimi siwezi kuamka.
Bwana Mbwela amka bwana. Amka. Wewe Mbwela wewe, amka bwana.
Adela, kwani hujui mtu akichoka anakuwaje? Hujui nini maana ya kuchoka? Nimehangaika kutwa nzima kwa ajili yenu. Sasa napumzika basi, niache nipumzike. Kwani shida nini?
Ndio, mambo si ndio hayo hapo. Umeamka unisikilize. Tena unisikilize kwa makini Mbwela. Naomba unijibu maswali yangu. Tena unijibu kwa ufasaha na usinidanganye.
Maswali gani?
Uniambie ukweli Mbwela.
Maswali gani?
Hivi Mbwela, kwani ujana wako wewe haujawahi kumpaga mwanamke ujauzito, au labda ulikuwa na girlfriend ukampa mimba hata ikatoka, au mtu tu akakusingizia kwamba nina mimba yako? Haijawahi kutokea?
Mimi nafikiria hamna, sijawahi.
Ukiniambia unafikiria ndo sikuelewi. Mimi sitaki habari za nafikiria. Nataka hivi, nimewahi au sijawahi? Basi, yani nyooka hivi kama rula.
Sasa Adela, kwani shida ni nini? Si nimeshakwambia. Nikwambia tutaongea kesho, bado unaniuliza tu maswali.
Mbwela nisikilize. Swala hapa kubwa ni mtoto. Mbwela, mimi najijua kabisa kwamba mimi siwezi kuzaa. Sijui umenielewa? Sasa kama siwezi kuzaa, nataka nijue na wewe historia yako. Kama hujawahi kumpa hata ujauzito mtu huko nyuma au umewahi kumpa, mimi nataka nijue.
Sawa. Sijawahi katika maisha yangu kusikia hicho kitu. Sijawahi kumpa ujauzito mwanamke yoyote. Kwa sababu nilikataa mpaka nioe.
Kwa hiyo we pia huwezi kumpa mwanamke yoyote mimba, si ndio? Huwezi kumpa mwanamke yoyote ujauzito.
Alafu mbona unavuka mipaka wewe? Ndio maana nikakwambia tutaongea kesho, mimi sitaki kuzielewa, sitaki kuzisikia hizo mada.
Wewe sasa nisikie Mbwela, Mbwela.
Niache.
Mbwela nisikie sasa. Mbwela, wewe Mbwela wewe.
Mwanangu, mbona mpaka saa hizi hujalala? Eh? Kuna matatizo gani kwani? Mama. Eh? Hmm? Mama. Tatizo ni nini mpaka saa hizi? Vipi?
Mbona mpaka saizi toka ulipoingia ndani hata usingizi hauna machoni, au ndio unamkumbuka Kennedy tena?
Hapana.
Hiyo hapana yako. Hapana mama, inaonekana kabisa hapana ya kinafiki. Nisikilize mwanangu, mimi ushauri wangu mkubwa, achana na Kennedy. Kennedy si mwanamume mwema kwako.
Mama, mimi siwezi kuachana na Kennedy. Na unajua mimi Kennedy ninampenda. Na kwa sababu gani mimi naachana na Kennedy hivi hivi tu bila sababu yoyote?
Sababu zipo mwanangu, ndio maana nakwambia uachane na Kennedy. Kumbuka Kennedy ni mume wa mtu. Isitoshe mjomba wako na baba yako walishafika kwa mganga na akawaambia maneno kama hayo. Kwa nini mwanangu usikii?
Mama, Kennedy hana mwanamke mwingine zaidi yangu mimi hapa. Na hao waganga wamekudanganya tu wewe, baba na mjomba. Na wanatafuta tu pesa tu. Kwa hiyo wenyewe mkapigwa kiini macho mkaona mko sawa. Mimi siwezi kuachana na Kennedy mama.
Mwanangu, asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Wewe unaona kama tumepigwa kiini macho eh? Lakini kumbuka mtu mzima akikushauri basi ujue kuna jambo. Hebu lifikirie hilo.
Sawa. Nitajifikiria. Maana sio jambo lepesi na rahisi.
Nashukuru kwa kuwa umenisikia, lakini naomba ulifikirie na ulitendee kazi.
Sawa.
Basi acha mawazo mwanangu. Lala. Mpaka saizi umekaa tu hivyo. Mpaka mgongo utakuja kukuuma mwanangu. Sawa mwanangu. Haya, acha mimi nitoke kwanza.
Amani iwe nawe binti Malikia mtukufu.
Na baraka za Muumba ziwe juu yako. Karibu sana kipenzi changu Sheldon. Karibu duniani.
Amin. Nimetumwa na Malikia mtukufu. Kaniagiza nije nikwambie kwamba muda wako wa kuishi duniani umekwisha. Ujaribu kutekeleza kazi aliyokupatia kwa haraka. Kaa chini na Kennedy muweze kuzungumza na uweze kulikamilisha lile alilokuagiza. Alafu usisahau kwamba sisi ni wapenzi na muda wetu wa kwenda kufunga ndoa ndio umekamilika, ila pindi tu utakapokuwa umekamilisha kazi ya Malkia.
Nashukuru kwa salamu, nashukuru kwa ujumbe. Agizo la Malkia na siwezi kulipuuza, lazima nilitii, na najua kilichonileta duniani ni hiyo kazi. Lakini binadamu ni tofauti na sisi majini. Sisi majini amri yetu moja tunachukua kitu hapo. Binadamu tunaenda nao taratibu. Kwa hiyo inabidi kumwekea mazingira zaidi. Nitatekeleza hilo.
Ila kuwa makini, sahau kuwa kwamba wanadamu ni watu wabaya. Pindi tu atakapokuja utambua kwamba wewe ni nani, hii itakuwa ni kosa kwako. Jaribu kutekeleza kwa makini.
Najua tuna nguvu kubwa sana. Kwa hiyo japo mko mbali, nguvu zenu nazihitaji zaidi.
Amina binti Malkia. Naomba kuondoka binti Malkia.
Hey, mbona haraka sana? Kaa japo kidogo, ina maana hujanikumbuka muda wote.
Ashura, mapenzi yetu sisi ni huko kwetu na wala si hapa duniani. Kwa mimi nakwenda nikamtumikia Malkia huko nikikusubiri.
Karibu tena duniani.
Miguu ya Bobi kutwa kuzurura.
Kweli mama, nimechelewa. Mbona mapema sana sasa hivi?
Unasema umechelewa sana. Hujui kama ulitoka saa 7 hapa na saa hizi saa 10. Unaniambia nimechelewa sana. Huyu mtoto una matatizo gani lakini?
Basi mama, nisamee. Mimi sikujua sasa hivi kama ni saa 10 Aisha. Kajafari yupo ndani?
Bora uliponikumbusha. Kakako Jafari ametoka. Ameelekea huko kwa rafiki yake. Lakini kaacha maagizo hapa. Umchukulie nguo umfulie.
Mama, mimi kila siku tu mimi ndio nafua nguo. Mimi nimechoka. Mimi siwezi kufua nguo za Kajafari. Kwanza na kazi zangu nyingi tu za kufanya hapo. Ona wacha alivyokuwa mchafu hivi. Nguo sasa hivi afue mwenyewe.
Wewe mtoto. Umechoka. Umechoka wewe. Ulichochoka nini?
Mama, mimi siwezi kufua nguo za Kajafari.
Nisikilize. Wewe ni mwanamke. Na mwanamke siku zote kazi zote za nyumbani ni za kwake. Unalitambua hilo? Iweje unaniambia umechoka? Umechoka kwa lipi? Umechoka leo kumfulia Jafari kaka yako. Je, angekuwa ndo mume wako au babako mkwe? Una uwezo wa kumfulia huyo mchumba unaomtaka wewe? Au mamako mkwe kaumwa? Hivi unaweza kumfanyia kweli? Unamfulia kabisa? Unaweza kufanya kazi hiyo? Kama kakako Jafari hutaki kumfulia. Afu nasema mama, mimi nampenda, niolewe, mimi nataka kuolewa. Mwenye kuolewa na kwa hivyo kama wewe. Eh?
Mama,
Ndoa inahitajika kubembelezwa. Hapo unashindwa kumfulia kakako Jafari. Huko unapotaka kwenda huko, unapopapenda huko. Je, mwanangu utafanya hayo?
Mama, mimi nimesema hivi, nguo za kaka Jafari sifui, miguu yenyewe migumu ile, michafu kama nini. Mbona huko mtaani wakaka wengi naona wanafua nguo zao wenyewe. Yeye ni nani? Yaani wewe uniangalie upande mwingine kwamba mimi nachoka. Mimi nifanye kazi za ndani, nipike, angalia mazingira yalipokuwa machafu nije nifanye. Tena nikafulie mtu mzima ambaye anajielewa. Mimi sifui.
Wewe Sandra. Sandra, nasema hivi, uende huko ndani ufanye unachofanya, utoke na nguo za kaka yako kuufue. Na nikuona usifue nguo za kaka yako, utanitambua mimi nani. Yaani kila unaloambiwa mwana mtoto huyu mbishi mbishi, sio ana matatizo gani huyu mtoto? Kasi kumzaa mie.
Mpenzi wangu Sandra, unajua Mungu alimuumba Adamu na akamweka katika shamba la Eden. Na Mungu aliona kwamba si vyema Adamu aishi peke yake. Aliamua kutoa ubavu moja kwa Adamu ili amtengenezee mke mwema ambaye ni Hawa. Na hapo ndipo safari ya mapenzi ilianza kwetu sisi wanadamu. Sandra, nakupenda sana. Ninaomba uwe faraja kwangu.
Jali baby. Nakupenda pia Kennedy. Nakupenda sana tena sana tena sana.
Na pia utambue kwamba makusudi ya Mungu kumuumba Eva haikuwa kwamba Eva alikuwa kwazo kwa Adamu, bali awe faraja kwake. Mimi pia nahitaji uwe faraja kwangu, Sandra.
Jali. Kennedy, mimi nakupenda. Na mimi ndo mwanamke wa kwanza kukupenda na nitakuwa ni wa mwisho kukupenda. Kwa hiyo hivyo vitu wala usijali. Jua kwamba mimi nakupenda na nakuhitaji. Okay. Mimi naomba uniruhusu. Jua nimekuja kisimani kuchota maji masafi.
Ah, tuombe Mungu. Yeye ndio mtoa riziki.
Odi.
Karibu. Karibu.
Asante. Shikamoo mama.
Mama kwema?
Kwema. Habari?
Nzuri, karibu.
Asante.
Karibu kae.
Sio mkaaji mama, nipita tu mara moja. Kuna kijana namuulizia anaitwa Sheldon. Ni ya si mrefu sana, mwembamba, mweupe mweupe hivi, ana vindevu hivi kama brashi ya chachani virefu hivyo.
Sheldani. Mwanangu hata simfahamu. Yeye alivyokuelekeza anakaa nyumba hii?
Hapana, sio nyumba hii lakini ni maeneo haya.
Mtaa huu.
Ehe.
Hapana, hili jina kwangu mimi ni geni. Sijui kama wewe unamfahamu.
Mama, kwanza hilo jina ndo nalisikia leo. Huyo mtu hata simfahamu. Simfahamu kabisa.
Huyu nadhani hatumii jina jingine tofauti na hilo.
Kwa kweli hapana, angekuwa na jina lingine ningefahamu. Najua tu hilo Sheldon. Basi.
Maana vijana wa siku hizi tunajua muda mwingine wana majina mawili mawili.
Kweli, kweli, maana mtu anaitwa Abdalla anajiita Dula.
Ehe.
Ndio.
Oho.
Basi asanteni sana. Poleni kwa usumbufu.
Karibu. Hamna shida.